Hapo jana uongozi wa klabu ya Simba uliweza kuwasimamisha kazi wafanyakazi wake au wachezaji wake wawili, Mzambia Clatous Chota Chama pamoja na mchezaji mwenzake Nasoro Kapama, kwa sababu ilielezwa kuwa ni kutokana na utovu wa nidhamu. Na kupitia hilo uongozi wa klabu ya Simba uliweza kuwakumbusha wachezaji wake na watumishi wake kuzingatia maadili pamoja na nidhamu, na yeyote ambaye ataweza kukiuka, klabu haitosita kuweza kumchukulia hatua. Na baada ya kutolewa kwa taarifa hiyo, tulimshuhudia kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho Clatous Chota Chama akishare video katika ukurasa wake wa Instagram akionekana kuwa mazoezini gym, akiwa anafanya mazoezi ya ndondi huku akiwa anaupiga mdoli wenye rangi nyekundu. Tuachane na hilo. Sasa baada ya kutolewa kwa taarifa hiyo, afisa mhamasishaji wa kikosi cha Young Africans ambaye kwa sasa yuko nje akitumikia kifungo chake ambacho aliweza kupewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF, na mzungumzia Haji Sunday Manara, kuna kitu na yeye aliweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram akituma ujumbe au dongo kwa wapinzani wake Simba Sports Club na waajiri wake wa zamani, na akiwaeleza ya kuwa wao hawana ubavu wa kuweza kumsimamisha kazi Clatous Chota Chama, na wapo kama wanatingisha tu kiberiti, na wakiendelea hivyo Chama hatosita kuweza kukilipua. Naomba ninukuu kile ambacho aliweza kukiandika Haji Sunday Manara ambaye kupitia katika ukurasa wake wa Instagram alishare videos na kisha kuandika caption ifuatayo: hamna ubavu wa kumsimamisha Real Clatous Chama, nyie mnatingisha kiberiti, endeleeni akilipue au semeni su, tumalize shughuli asubuhi. Hapa Pacome Zouzoua kule Aziz Ki, kisha chini huyu mwamba wa Lusaka, walai tutawapiga 10 bila bata waheri. Nimeambiwa eti mmemsimamisha kisa kamlazimisha kipa Ayubu kula kitimoto, uongo mtupu. NB jitoeni fahamu na kujitia hamnazo, kama kesho sitawatengua udhu. Bepari anasubiri simu yangu moja tu. Mwisho wa kunukuu. Ebana, hicho ndicho ambacho ameweza kukishare Haji Sunday Manara kutokana na kile ambacho kiliweza kutangazwa hapo jana na klabu ya Simba ya kuwa imemsimamisha kazi Clatous Chota Chama pamoja na mchezaji mwenzake Nasoro Kapama. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitaweza kuamuliwa kutokana na kuwa wachezaji hawa tayari wameshapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Mimi ni Florence Renatus na hii ni Wolves Sports Media. Nikushukuru sana kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, nikuombe tu usiache kusubscribe.